Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kupendana na kuchukuliana. Kupendana na kuchukuliana. Kupendana na kuchukuliana ni maneno ambayo yanaendana pamoja, kwa sababu katika kupenda kuna gharama ya kuchukulia kile unachokipenda. Ukimpenda mtu utachukuliana naye, utakubaliana na madhaifu yake, utachukuliana na mazingira yake kwa sababu umempenda. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema, kipenda roho, kipenda roho hula nyama mbichi. Yaani roho ikipenda nyama hata mbichi unakula sababu umependa. Kwa hiyo kupendana na kuchukuliana ni vitu vinavyoenda pamoja. Tunapaswa kupendana, na ili tupendane tunapaswa kuchukuliana. Tunapaswa kupendana, lakini ili tupendane tunapaswa kuchukuliana. Kumpenda mtu kuna gharama. Ukipenda mpira utatoa fedha zako kwa ajili ya kugharimia mpira. Watu wanasafiri, wanakwenda nchi mbalimbali, wanakwenda Afrika Kusini kuangalia mechi tu, sababu ni mpenzi wa mpira. Kuna siku timu ya Yanga na Simba ikicheza hapa, watu wanatoka Mwanza, wanatoka Mbeya, wanakuja wapi? Wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya mpira tu. Analala hoteli kwa ajili ya mpira tu, alafu anarudi sababu anapenda. Kwa hiyo hajali usumbufu wa safari, anachukuliana na safari, anachukuliana na magumu kwa ajili ya mpira. Leo nataka tuzungumze juu ya kupendana sisi kwa sisi. Lakini kabla sijaingia kwenye kupendana sisi kwa sisi, nikupe aina za upendo. Kuna aina nne za upendo katika Biblia. Tunapozungumzia upendo umegawanyika katika maeneo manne, na Biblia ya Kigiriki au Kiyunani, ambacho haya maandiko yametafsiriwa kutoka kwenye Kiyunani, inaelezea aina hizi za nne za upendo. Na aina ya kwanza ya upendo inaitwa Eros love. Eros love ni neno la Kigiriki likiwa na maana ya romantic love. Kwa hiyo mgawanyo wa kwanza wa aina ya upendo ni upendo ule unaomuhusu mume, ni upendo ule unaomuhusu mke, ni upendo wa mapenzi, upendo wa mahaba kati ya mume na mke. Kwa hiyo fungu la kwanza linahusisha zaidi mume, linahusisha zaidi mke. Ni upendo unaoegemea kimapenzi au katika mambo yanayohusiana na mahaba. Aina ya pili ya upendo unaitwa storge love. Storge love. Kama inavyoonekana pale kwenye screen, wala wasiojua spelling zake. Storge love. Hii ni aina ya upendo ambao unaitwa family love. It is the bond between the family members. Ni ule mshikamano baina ya wanafamilia. Upendo wa mshikamano baina ya wanafamilia. Ziko familia hazina storge love. Baba, mama, watoto hawana mshikamano. They don't speak one language. Hawazungumzi lugha moja. Ni watu ambao kila siku ni kugombana. Baba anagombana na watoto wake, watoto wanagombana na wazazi wao, hakuna maelewano. Ni familia ambayo imekuwa dismantled, imesambaratika sambaratika. There is no love, hakuna upendo. Kwa hiyo storge inazungumzia familia ambayo imeshikamana, familia iko pamoja. Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia upendo wa sisi kwa sisi, utaegemea maeneo mawili. Mojawapo ni hili, sisi kama familia tunaweza tusiwe ile familia ya kule nyumbani ya baba na mama, lakini we are one family In the body of Christ. Sisi WCC ni familia moja. Kwa hiyo tunapokutana hapa, tunapozungumzia upendo wa bondi ya kifamilia, unatuhusu pia sisi. Sisi kama WCC, we are one family. Lazima pia na sisi tuishi kwa kupendana, kwa kujaliana, kwa kujengana kama ile family bond. Na aina ya tatu ya upendo unaitwa philia love. Wengine wanasema phileo, wengine wanasema philia, vyovyote vile ni maneno ya Kigiriki. Philia love au phileo love ni aina ya friendly, inaitwa friendly love. It is emotional bond that seen in deep friendship. Ni ule uhusiano wa kiurafiki ambao unaonekana katika urafiki wa ndani wa kina, brotherly love, urafiki wa kina. Wako marafiki ambao ni sio ndugu, hawajaunganishwa na damu, lakini they are so closed, wanapendana katika upendo wa juu sana, brotherly love. Na sisi kama kanisa la Mungu, kwa hiyo katika maeneo mawili ambayo nitayazungumzia leo, nitazungumzia ile phileo au philia, nitazungumzia pia na storge love, alafu nikisummarize na agape. Aina ya nne ya upendo inaitwa agape love. Sasa hii kidogo afadhali watu wengi wanaijua. Tuwe na upendo wa agape. Wengine wanasema tu agape, lakini ukimuuliza agape nini? Ah, ni agape, yani inatakiwa tuwe watu wa agape agape. Lakini hajui hata agape ni nini. Sasa leo nakufundisha agape ni aina ya upendo katika zile aina nne. Agape ni aina ya upendo inaitwa agape love. This is God immeasurable love. Ni upendo wa kimungu usiopimika. Hizi aina zingine hizi unaweza ukazipima na ukapata vipimo vyake. Lakini upendo wa agape, upendo wa kimungu ni immeasurable. Yani you can't measure, huwezi kuupima. Upendo wa agape, it is incomparable love for mankind. Comparable. You cannot compare to anything. Upendo wengine unaweza ukakompea wa huu na wa huu, upendo wa mume na wa mke, lakini agape love inaitwa incomparable love. You can't compare. Haufanani, haulinganishwi na upendo mwingine. Upendo wa agape haufananishwi na upendo wa mzazi kwa mtoto wake, haufananishwi na upendo wa mume kwa mke wake. You can't compare, huwezi kulinganisha. Upendo wa agape, it is the divine love that comes from God. Upendo wa agape ni upendo wa kimungu unaotoka kwa Mungu mwenyewe. Divine love. Upendo wa agape, tunasema agape is love, is perfect love of God. Ni upendo wa Mungu uliokamilika, upendo wa Mungu ulio mkamilifu. Agape love is unconditional love. Ni upendo usio na masharti. Katika aina zile zingine upendo una masharti, nitakupenda ukifanya hivi, nitakujali ukifanya hivi. Mungu anatupenda bila masharti. Ndio maana hata wakati mwingine unamkosea Mungu, unamwacha Mungu, watu wanaacha wokovu, anaenda huko anakaa anafanya mambo yake, lakini bado Mungu anakuja anamtafuta. God is searching for him, for her, to bring him or her back to him, to himself. That's unconditional love. Sio kwa sababu umetenda mema ndo anakupenda. Anakupenda hata wakati ulipokuwa mwenye dhambi. Alikupenda hata wakati ulipokuwa jambazi. Alikupenda hata wakati ulipokuwa mganga wa kienyeji. He loved you. Na bado anakupenda. Agape is sacrificial and pure love. Ni upendo wa kujitoa, upendo wa kujidhabihu kwa Mungu, na ni upendo halisi. Baada ya utangulizi huo, nataka sasa nizungumze maagizo matano ya kupendana na kujaliana sisi kwa sisi. Maagizo matano ya kupendana na kujaliana sisi kwa sisi. Hapa WCC tunasema upendo ndio pumzi yetu.
WCC, WCC, upendo ndio pumzi yetu. Kitu chenye pumzi ndicho kilicho na uhai. Kitu ambacho hakina pumzi hakina uhai. Uhai wa kanisa hili umeshikamanishwa kwenye eneo la upendo. Na ninapohubiri na kufundisha somo hili leo, ninaomba sana Roho Mtakatifu afungue moyo wako upate kuelewa somo hili kutokea ndani ya moyo wako. Isiwe ni kitu tu ambacho tunasema Biblia sema tupendane tupendane. Mimi nataka ukielewe kutokea ndani ya moyo wako. Moyo wako ufunguke, upokee neno hili, ukalihifadhi, ukalitendea kazi, kwa sababu ni pumzi ya kanisa. Upendo ni pumzi yetu. Tupumue upendo. Kitu kinachopumua kiko hai, kisichopumua kimekufa. Moja ya vitu ambavyo vimeadimika sana katika makanisa mengi siku ya leo, it is the love. The love for one another. Upendo wa mmoja kwa mwingine. Makanisa mengi sasa kila mtu anaingia, unasali, umemaliza, nyanyua Biblia yako na mwenzako wawili watatu, mmeenda zenu nyumbani. That is modern love. We are not supposed to go with the modern love. We are supposed to go with the biblical love. The love of God. Hatutaki tuende tuishi na upendo wa kisasa, kwamba ni mimi na mke wangu na watoto wangu. Mimi nakumbuka zamani, zamani miaka ya nyuma, tukitoka kanisani siku za Christmas, kwanza hata kabla haijafika Christmas, tayari Mama Kamaga ameshabuku watu. Bwana, naomba Christmas hii mje kanisani kwetu, nani nyumbani kwetu. Tayari Ngabuji ameshabuku watu. Tayari Paulo ameshabuku watu. Bwana, Christmas hii fulani na fulani, naomba Bwana panga pangua, lazima uje nyumbani. Na kule nyumbani kinaandaliwa chakula, zinaandaliwa kuku, vinaandaliwa vya kuteketezwa, watu wanakuja kuteketeza. Lakini siku za leo ikifika nyakati hizi za sikukuu, za Krismasi, za mwaka mpya, za Pasaka, za nini, tukimaliza ibada hapa, unamwona ni baba na mama anaitana na watoto wake. Dada yuko wapi? Dada ameshaingia kwenye gari. Haya, twendeni, twendeni. Tuwai jamani. Pilau ile isije ikapoa. Tuwai, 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 tuwai. Na hata akionekana mtu anasogea sogea, jamani vipi? Mbona haraka haraka mna mpendwa, Jumapili ijayo tutaongea, Jumapili ijayo, ngoja tuna haraka haraka. Ngoja ngoja ngoja. Asije akang'ang'ania akaja huyu. Where is that love? Ule upendo wa kujaliana, wa kuthaminiana. Nataka WCC iwe mfano kwa makanisa yote Tanzania. Nataka tuwatoe Mwanza, watu waje wachukue somo la upendo WCC. Tuwatoe watu Kigoma, wapande treni, wapande ndege, wapande mabasi, waseme nakwenda WCC, nimesikia habari za upendo wao, nataka niende tu nishiriki hata ibada mbili tatu, nipate somo la kwenda kuwaambia kule Kigoma. Tunataka watu watoke Marekani waje hapa kuchukua somo la upendo WCC. Tunataka rafiki zetu kutoka Uingereza watoke Uingereza waje hapa Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam, WCC, sio kuabudu tu, kujifunza somo la upendo, wakawafundishe watu wa Uingereza kule habari za upendo wa Mungu kupitia kanisa la watu wa WCC. Upendo ndio pumzi yetu. Ninaomba neno hilo lisiishie kwenye msemo, isiwe kauli mbiu, iwe ni kauli ambayo tunaishi, yawe ni maneno ambayo tunayatenda, yasiishie tu madhabahuni hapa mtu aseme nikisema WCC basi nyinyi mnaitikia mnasema upendo ndio pumzi yetu. Yaani ni kauli tu.
We want to see it in action. Tunataka kuiona katika utendaji jinsi ambavyo kweli upendo ni pumzi yetu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.